Nikasema tunashukuru Mungu kwa sababu ni mchezo wa kwanza, tumepata matokeo ambayo matokeo ni mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo ni mwanga, tumepata mwanga kwamba tunajua kabisa kwamba tumeanza mbio za kuwania kuwa nafasi ya juu katika ligi inshallah.
Sasa wachezaji wengi sana na mjumuiko wa wachezaji wengi wa Singida. Kwenu nyinyi kama wachezaji wazawa, na namna gani mnajiandaa kushindana?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba unapokuwa na squad kubwa yenye wachezaji tofauti tofauti ni sign kwamba kuna upinzani kwenye timu kwa upande wangu ninavyoelewa. Kwa hiyo tutegemee tu timu itakuwa bora kulingana na timu na wachezaji wengi ambao ni experience. Kwa hiyo kunakuwa kuna ushindani mkubwa ndani ya kikosi kuhakikisha kila mtu anataka nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa sehemu yote kukiwa kuna upinzani mkubwa inamaanisha kuna mafanikio, kwa sababu kila mtu anacheza imradi hawezi kuwepo kwenye start line. Kwa hiyo tunakuwa kuna upinzani mkubwa.
Nakupa ugumu wewe kama mchezaji kujiandaa.
Kwa upande wangu mimi sidhani kama inanipa ugumu kwa sababu nimecheza mashindano mbali tu na hapa, nimecheza mashindano ya kimataifa, nimecheza almost, yani siwezi kuwa na uoga wa kucheza na foreigners kwa sababu ni crucial game nimeshacheza za kimataifa nyingi. Kwa hiyo ninapokutana na hawa naona ni muendelezo. Kwa upande wangu hainipi pressure sana kwa sababu hata mimi naweza nikaenda sehemu nikawa professional vile vile, nikaenda sehemu nyingine nikacheza vile vile. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hainipi pressure. Kwa hiyo kimsingi tu tusubirie tu tuone, naamini tutafanya vizuri.
Hivi watu walikutarajia sana Kariakoo. Nini kimetokea?
Sikia au umeshasema ni matarajio ya, yani kama ni matarajio hata wewe unaweza kuwa unanitarajia kwa wewe unavyonifikiria. Kwa hiyo kimsingi mimi nimeona sehemu niliyopo kwa wakati huu inaweza ikawa ni sahihi sana kwa sababu